I'm telling you, kudeal na walemavu si kazi rahisi kabisa. Walemavu wale wa mama wazee wenye wamezeeka mpaka wameanza kudevelop their some nini ugonjwa zinatoka from nowhere. Haya, wengine wameshikwa na dementia and what. Alafu kuna hao wengine pia maybe alipata, wengine tu ni ya kujiekelea. Mtu alipata maybe ajali ama mtu ali stroke. Watu wa Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Ulipata stroke ndio hiyo umejipata kwa wheelchair. Lakini venye anakutreat mpaka unajiuliza huyu mwanamke ama huyu mwanaume wakati ambapo alikuwa vizuri, anasimama, anaongea, anatembea, anafanya kila kitu, alikuwa na handle aje watu? Let me tell you this, na mimi I'm witness, na kama kuna mtu anapitia hii, like wacha tu God akupatie strength. Kuna sister ya madamu ambaye alipata stroke nini moja, and kuna hii siku kulikuwa na madamu yangu ni mtu wa kutoka toka, so akanambia utaenda kwa anti yangu, ni anti yake, utaenda kwa anti yangu kule uende umsaidie. Nikamuuliza utanilipa? Eh, nitakulipa. Na hiyo siku aka make sure one week akanipatia hiyo 500. Akasema pesa Mkenya ni nani? Nimepewa pesa, wacha niende wiki moja tu kwenda kufanya usafi na kumwangalia. Ah, wacha mimi niende. Na nyumba ilikuwa ndogo. Haya, sio mi kufika mara ya kwanza, siku ya kwanza alikuwa tu mzuri, akanionyesha kazi venye iko. Siku ya pili ako kwa, remember, ako kwa anaweza jipeleka choo, lakini sasa ni hiyo kuinua nguo lazima ukue pale. Pia naye kumuosha, anaweza keti chini asukume hiyo nini yake, aketi chini aoge, lakini lazima ufanye nini? Umsugue mgongo na umpatie nguo na towel umpanguze, unaelewa? So mimi huyu nikimpeleka choo, nguo saa zingine maybe imeteleza kidogo, naenda kuinua, ndio huyo anasema achana nayo. He, ananitukana matusi yote. He, si hapo, hujaka hapo. Haya, ameniambia nimsugue mgongo, naenda kusugua mgongo, ananiambia hapo chini, si hapo, juu tena. Anakuwa mkali na matusi mpaka mimi namuuliza, si uongee pole pole? La khalas, ana atini ana fulus, ashan fulus lazim sawi ushu ana kalam. Lazima ufanye ile kitu ambacho kenye mimi nasema, manake unifanyie kazi bure. Nimepeana nini? Nimepeana pesa. You can imagine mtu kama huyo alikuwa ananiharass na ni one week, na akipata mtu anakaa na yeye ni 2 years. Huyu mtu atakaa na mfanyikazi kweli? Na ni one week peke yake. Aya, remember ako kwa wheelchair, akitoka kwa bed wheelchair iko hapa kando kwa bed, so ana keti ndiye akuje. Akisikia tu nimeasha moto hivi, ni ile moto ta, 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 alafu sasa ndio ishike vizuri ndio iwake. Amesikiza mbio, amekuja jikoni mbio, Sawi, Sawi, nilikwambia chai tutakuwa tunapika pamoja, sijui what. Me I'm like, nimefanya kazi yangu nimemaliza, nahitaji kula, nahitaji kunywa breakfast. Mimi nitakungojea utoke kwa kitanda kule. Alafu unajua mimi ni mtu wa kujiongea. Mimi huwezi nifanyia tu kitu tu hivi na ninyamaze. Mimi ni mtu wa kuongea. Nishafanya kazi, nimemaliza. Nafaa kunywa breakfast. Ni nini ingine tena? Haya, nikapigia madamu yangu simu nikamwelezea, nikamwambia mimi hapa mimi sitaka. Nenda kuwasha moto hivi ndio huyo ameamka. Hata paka si utaanguka. Ukianguka utaambia watu ulikuwa unafanya nini. Ndio huyo amejikaza na wheelchair, ndio huyo anakuja. I'm like, what? Ni nini mbaya? Maya, yani hataki upike kitu. Yani yeye akihisi njaa ndo mnakula pamoja. Unaelewa? Mimi nimalize niamke nifanye kazi, nimalize nikae nimngoje. Hataki nikae majlisi. Nikikaa majlisi ni shida. Nikikaa jikoni, usikae kae jikoni sana. Na ukumbuke net ni yangu natumia, si yake natumia. Nimemaliza kazi, nimekaa. Si mimi nimeambiwa nimekuja hapa kumchunga. Amelala. Nifanye nini ingine? Nioshe ukuta ama nioshe mabati? Nimeketi. Ananipata ndio huyo anasukuma. Alafu unajua mimi sina haraka, mimi nimeketi, amke akuje aseme kile kitu ambacho kenye anataka nimpatie. Maanake yes, najua nimewekwa hapa, nafaa kumchunga. Unaelewa? Huyu mama hana shukurani. Anaamka anasema tu, uliamka ulifanya nini? Umekaa tu. Like, nimetengeneza, nimekufulia nguo, nimepasi, nimekuwekea pale madawa paka na nini, umeze dawa zako. Shida ni mpaka saa zingine ilikuwa inafika mahali nacheka. Kwa sababu unashangaa shida ni nini?
I'm telling you, my point here is kukaa na watu walemavu, sijasema ni wabaya, lakini kuna watu wengine hawana shukurani. Na you can imagine huyu mwanamke ni stroke alipata na ako 35 years hapo, alipata mtoto mmoja tu ndiye ako naye 35 years na uko pale na hiyo roho mbaya uko nayo, utaki mtu akule, utaki mtu aya. Nikiketi chini pia naye, nikitoka jikoni namuuliza, mimi sasa unataka niketi wapi? Kuja ukae hapa na mimi. Aya, nikienda kaa pale na yeye pale majlisi sasa sitting room. Sasa unaona mimi nimeketi, anataka nikae wapi? Chini kwa carpet. Aya, anasema sawa, nyumbani yako, acha nikae chini kwa carpet. Nikikaa kidogo tena nimekaa 30 minutes, amka uniletee hii, amka unifanyie hii. Aya, mimi nikijiambia juu umenisumbua sana, wacha mimi sasa nijikalie jikoni, I need my privacy too. Unaelewa? Usikae huko. Nikikaa tena sitting room nakuja usingizi sasa hiyo simenilemea, hatuna mtoto, nimelala. Usilale hapa, nifanye nini? Ukifanya hii ni mbaya, ukifanya hii ni mbaya. Yeye hakuna kitu kenye ni mzuri. Na I'm very much sure kuna baadhi ya watu wanapitia hii. Uliangukia mahali penye kuna mgonjwa unachunga, lakini huyo mgonjwa ku appreciate anakusumbua, bado ukiongea anakusumbua. Peace yako it's very important, your health it's very important. Usiku anakusumbua. Try as much as mimi nilikuwa nimeandikwa na boss wangu na ilikuwa ni one week tu nifanye na nitoke kule, so ilikuwa ni easy mi kutoka, mi sikuwa na mea kule, so ilikuwa tu nivumilie na nimelipwa 500 yangu ndio nirudi. Lakini we kumbuka, maybe uko under contract for 2 years, mtu anakusumbua hivyo. Imagine kukula ni tabu, yani kila kitu ni tabu. Kuoga usikae kwa bafu sana, hii maji usifanye shuru sana, unaambiwa ni taa zote zinazimwa, ukitoka hapo unazima, unafanya hiyo. Tunaelewa mambo za bill na nini, lakini ukiwa kwa mahali ambapo penye una feel like hiyo ni work unafanya for 2 years, imagine unalea maybe mgonjwa, lakini huyo mgonjwa ku appreciate. Try to talk to watu wenye wako pale, kama ni dada zake, kama ni nini, waongeleshe. Kama ni huyo mshosho unalea na anakusumbua na anafanya nini, ama mama ya boma pale unalea ni mlemavu na nini, try kujiongea. Kujiongea ni mzuri than kunyamaza unajifanyia vitu, because at the end of the day mwili wako ndo inaumia, unaelewa? So wacha kujiwekea kusema ya kwamba nitafanya tu, nitavumilia. Yes, utavumilia, lakini kitambo umalize hiyo 2 years mwili yako imedhoofika pia. Yes, God anatu protect, but pia sisi nasi it's our responsibility to protect ourselves in a way mahali ambapo mwanadamu hawezi tufanya nini, ile kukanyaga, yani mtu anakukanyaga hivi unaona, but still unanyamaza. It's not fair. Some vitu zingine it's good to keep silent. Vitu zingine ukiona kweli umelemewa kabisa, toa, ongea, kwa sababu wewe ndo unajua venye boss wako anakutreat, unaelewa? Wewe ndo unajua kama unahitaji kuongezwa mshahara, wewe ndo unajua kama hapa this is wrong ama this is right. Inaweza kuwa kwa mwingine it's right, lakini kwako you feel like hapana, I can't do this. Hii hapana. Kuamshwa usiku, silali, makelele, mtu anakupigia kelele, umelala na mgonjwa, time yako imefika ya kufanya kazi, anakusumbua, time yako ya kulala anakusumbua, alafu kesho mchana unafaa kumfulia, unafaa kuosha nyumba, unafaa kufanya nini, kulala time unashindwa pia kulala, unaelewa? Ukiamka watu wanakukodolea macho hivi ukiamka late, okay, kwa sababu wataki kusikia. So it's good kuongea. Wacha God awapatie nguvu, God awa strengthen, because it's not easy, it's not easy kabisa. Wacha tu God awapiganie kila mmoja. Be blessed, guys.